Acha niweze kuzungumza na wawili watatu hapa. Wanaigombania ya 500, ya 500, wanaigombania. Ngoja nizungumze na watu wawili watatu. Sasa hizi dada, unaitwa nani?
Salama. Tumaini.
Nani?
Tumaini.
Unajua huyu anaitwa jina la kaka yangu. Tumaini, umetokea wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mbale. Unakuwa Gongo la Mbale wapi Mboto? Habari ya asubuhi.
Salama.
Umenoga mwenyewe.
Asante.
Haya, niambie Tumaini mwenzangu, leo kulikoni kwenye ibada ya leo? Nini hasa kimekuleta?
Nimekuja kupokea upako.
Umekuja kupokea upako. Na ni mara yako ya kwanza Tumaini leo? Sio mara ya kwanza. Hebu waambie, kuna watu najua hawaamini kwamba hapa pana upako wa Mungu. Hebu sema kweli.
Na hapa kuna upako. Waje tu wapokee upako.
Asante sana Tumaini. Najua unakimbilia kwenye ibada.
Haya.
Kama unavyosikia kuna biashara nakwambia 500, 100, 100, 500, 100, 100, 500 wanaigombania. Basi na sisi kantangaze za kwako dada.
Nzuri za hapa
Naona unafanya biashara huku unanogewa.
sana.
Haya, hebu tuzungumze nyinyi kama wafanya biashara hapa. Kwani unaona mmepata fursa mtumishi wa Mungu kuwepo hapa. Hebu tuambieni watu ambao wanakuja kuchukua biashara zenu hapa wanasemaje kuhusiana na mtumishi wa Mungu?
Mwamposa yuko safi na anawasaidia. Mtu anaweza akawa amekuja mgonjwa sana, lakini akija hapa Bwana anamponya. Umeona? Tunapenda yani mtumishi wetu awe hapa kila siku. Tunamwombea maisha mema na watu waendelee kujaa na waombee wafanikiwe.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Temeke.
Biashara yako vipi? Umefanya biashara yako inatoka asubuhi ya leo?
Kwa siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini na baadaye huwa unaendaga kusikiliza neno?
Naenda kusikiza neno la Mungu na nakanyaga mafuta, na ndio maana kila Jumapili huwa napatikana huku.
We, na una watoto na wanakutazama saizi hapa nyumbani unajua.
Watoto wangu walikuwa hawapendi sana kuja kanisani, umeona? Mtoto wangu mmoja alikuwa anielewi sana, kila nikimwambia kitu anabisha. Lakini sasa hivi mwenyewe anakuja kanisani ananiambia mimi mama, mambo yangu mazuri.
Haiwezekani mwenyewe.
Mwenyewe, na alikuwa mbishi, kila nikimwambia kitu anielewi, anaitwa Mariamu Hasani. Lakini sasa hivi anakuja kwa Mwamposa mwenyewe na ananiambia mama, mambo yangu mazuri, na mwanangu tulikuwa tuelewani, alikuwa amepewa nguvu za giza. Lakini hata sasa hivi nimemwachia biashara uwanja wa Taifa, na mimi nimeamua kuja huku kutafuta riziki, nikimwambia kitu ananielewa.
Wanaigombania, wanaigombania ibada ya Mwamposa, wanaigombania ibada ya Mwamposa. Narudi kwa ehe.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa dunia hii ya sasa hivi. Mtoto wako akikuelewa unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanavuta bangi, kuna wengine mateja, umeona. Kwa hiyo mtoto akielekea unamshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaendelea Mungu aendelee kumuweka, atuendelee kuvisaidia vizazi vyetu.
Wewe biashara yako ni nini hapo? Unauza nini?
Mimi nauza maji, huwa nauza maji uwanja wa Taifa, nadhani hata wewe unanifahamu, mimi sio mgeni. Mimi ni mama Yanga original kindakindaki.
Aya, mama nani?
Mama Yanga original kindakindaki.
Yanga oe!
Kawa.
Hatari sana wewe. Bwana Samsa Sale utanisamee. Najua wewe ni Simba damu. Mimi Yanga acha ni enjoy. Mama nani, kuna watu wawili ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Chomoza Clouds TV. Unawaambiaje? Wasalimie, wape salamu zao watoto wako na mtu yote ambaye unamfahamu.
Wa kwanza napenda kumsalimia mwanangu Lugano, wa pili napenda kumsalimia mwanangu Mariamu Hasani, wa tatu napenda kumsalimia mwanangu Abduli na baba yao, namwombea Mungu amjalie na maisha mema na akaribie kwa Mwamposa.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen. Wanaigombania, wanaigombania. Mimi nasikia raha tu leo. Nasikia raha, najisikia raha. Sasa ngoja nenda kuzungumza na watu wawili watatu hapa ambao wanakuja kwenye ibada. Kama nilivyokuambia kwamba watu ni wengi na watu wanashuka kwenye basi. Sasa hizi kaka, unaitwa nani jina lako?
Salama salama. Mimi naitwa Elirehema Mushi.
Rema Alirehemia Mushi.
Elirehemia Mushi. Ndio ndio.
Unatokea wapi Dar es Salaam?
Mimi natokea Kiwalani.
Basi asante sana.
Ndio ndio, asante.
Najaribu kumtime mtumishi wa Mungu. Ngoja nikimbie hapa ili niweze kuzungumza naye vizuri akiwa anaingia mahali hapa. Ezra Kahaya, najua atakuwa ananiwahi hapa ili niweze kuzungumza na mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa. Anaingia na yuko na msafara mkubwa sana. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu, tumsikie anasemaje. Hehe. Kama unavyoona huo ni msafara wake. Labda nimsimamishe kidogo tuweze kuzungumza mawili watatu, tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe pasa. Bwana Yesu asifiwe Apostle.
Amen, amen, amen.
Najua unawahi kwenye ibada, labda tuambie kidogo tu kwa uchache ibada ya leo ni nini Mungu atafanya?
Leo ni siku ya kukanyaga mafuta kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba unapokanyaga mafuta katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, number 1 unabarikiwa kwa uzao, number 2 unapata kibali, namba 3 miguu yako inakuwa na viatu vya chuma na shaba.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Yaani maana yake hakuna uchawi wala uganga katika maisha yako. Namba 4, kadri ya siku zako zinavyokuwa nyingi Na nguvu zako zitaongezeka.
Okay.
Na si tu nguvu zako, Biblia inasema kwamba usalama wako utadumu maisha yako yote. Kwa hiyo tunachoamini na kila ambacho Mungu anataka kufanya leo ni kufungua maisha ya watu, tukihitimisha ujumbe wa somo maalum linaloitwa Hekima, ambalo Mungu alinipa somo la hekima.
Leo asubuhi tulikuwa tunaongea na watu nikasema jana ulikuwepo kwenye kongamano kubwa la watumishi wa Mungu, mitume na manabii, na nilikuona pale. Labda unaweza kuniambia nini hasa kikubwa kilikupeleka mtumishi kwenye lile kongamano?
Kwa sababu viongozi wetu wa mitume, unajua kila huduma Mungu ameweka watu walio nguzo. Kibibilia kulikuwa na nguzo, akina Petro ni nguzo. Kwa Mungu aliwapa neema mitume ambao ni viongozi wetu kutuita. Kwa hiyo nilikuwa sina budi wa kwenda kama mtu ambaye niko chini ya watu, kwa sababu Mungu anapokuwa amekuinua kuna mababa. Kwa mababa anapoita lazima uende. Kwa alipotuita kwa ajili ya kutoa yale wanataka kuongea, ilibidi tufike.
Lakini nimesikia kuna tetezi siku ya leo kwamba kuna kiongozi, sijajua ni kiongozi gani, japo kama utaweza kumtaja jina au ukajamaa kunyamaza kimya, nimesikia leo atakuwepo kwenye hii ibada kubwa ya kukanyaga mafuta.
Nafikiri watu watamuona akifika wenyewe, itakuwa baraka.
Itakuwa baraka sana.
Amen, amen.
Unataka ibaki kuwa kama surprise.
Yes.
Inabaki kuwa kama surprise.
Barikiwe. Amen, amen.
Labda ni wakati najua unawahi, neno tu la mwisho mtumishi, kupitia Chomoza Clouds TV na wakazi wa Dar es Salaam ambao wanakutazama sasa hivi, neno lako la mwisho.
Neno la mwisho ni kwamba watu wasikose kuangalia live na kupokea, kwa sababu Mungu hazuiliwi na umbali. Hata ukiwa nyumbani utapokea. Lakini kama uko karibu unaweza ukafika kwa njia yoyote, kwa gari, bodaboda, wahi mapema viwanjani. Kwa tuna ibada hiyo ya kwanza, lakini ibada ya pili kukanyaga mafuta ni saa 8. Yes.
Aha, kwa hiyo hii ibada ya asubuhi sio ya kukanyaga mafuta. Ibada ya kukanyaga mafuta inafanyika.
Ibada ya kwanza kukanyaga mafuta ni hii. Ya pili ni saa 8. Wale waliochelewa saa hizi wafike saa 8.
Kuna mtu amechelewa sasa hivi akadhani kwamba labda ibada hii haitakuwa na mafuta. Hii huwaga ina majira ya saa ngapi labda watu wanaanza kukanyaga mafuta?
Kuanzia saa 5, saa 6 watu wanaanza kutoka. Lakini kama ukishindwa kabisa unakuja saa 8.
Saa 8 kamili.
Yeah.
Basi mimi nikuache mtumishi wa Mungu uweze kuwahi kwenye ibada. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana. Naongea na watakatifu.
Haya, moja kwa moja naomba tujiunge sasa na mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa ili tuweze kusikia neno asubuhi hii ya leo.
Sema ayaya. Mstari wa ngapi niko?
Samuel Sasali pamoja na timu yako hapo studio, mimi nikiwa na Ezra Kahaya, basi naomba tujiunge ili tuweze kubarikiwa na neno kutoka hapa viwanja vya Tanganyika Packers kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa.
Amko nami? 10 na ngapi? Mwanangu usidharau kurudiwa na Bwana. Mwanangu usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione taabu kurudiwa naye. Kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Heri mtu yule aonaye hekima. Mwambie jako, heri wewe ukiona hekima.
Happy if you find wisdom.
Mwambie tena.
Happy is you when you find wisdom.
Na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Naomba hapo utusomee msomaji. Hiyo hiyo mstari, heri.
Mstari wa 14.
Ndio.
Nianze 13. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Rudia tena.
Heri mtu yule aonaye hekima.
Neno heri Kiingereza inasemaje?
The word blessed. The New King James Version, it says, happy is the man who finds wisdom.
Yes. Inasema ana furaha.
He's happy.
Inasema ana furaha.
Says he's happy.
Nyingine inasemaje?
Blessed is
Amebarikiwa. Neno heri maana yake amebarikiwa.
the word blessed means is blessed.
Wote sema amebarikiwa.
Is blessed.
Sema amebarikiwa mtu yule apataye hekima.
He is blessed. The person who finds wisdom.
Mshike jako mwambie unataka laana, unataka baraka.
Hold your neighbor and tell them, do you want curse or do you want blessings?
Mwambie tena.
Tell them again, do you want blessings or curse?
Mwambie ukitaka baraka pata hekima.
When you want blessings, get wisdom.
Amebarikiwa, heri, ana furaha mtu yule aipataye hekima, aonaye hekima.
He is blessed. He's happy. A person who finds wisdom. He has wisdom.
Soma tena.
Heri mtu yule aonaye hekima.
Sasa tumia neno amebarikiwa.
Amebarikiwa mtu yule aonaye hekima.
Amebarikiwa mtu yule anayeona hekima.
Blessed is the man who sees find wisdom.
Kiingereza nasoma vizuri tena.
The New King James Version,
Soma.
happy is the man who finds wisdom.
Hapa anasema aonaye, huyu anasema aipataye.
The one who finds wisdom.
Sema amen.
Amen.
Unajua ukisoma tafsiri moja tu utafikiri anayeiona kwa mbali.
When you read one translation, see the one who sees far.
Lakini Biblia inasema amebarikiwa anayepata Hekima, na sio tu hekima ya dunia.
The Bible says, is blessed The one who gets wisdom. Not only, not the wisdom of the world.
Hekima ya dunia inapatikana kwa elimu ya dunia.
The wisdom of the world is found with the education of the world.
Hekima ya mbinguni inapatikana kwa elimu ya Mungu.
The wisdom above is the wisdom from God.
Kwa kila mmoja hapa, usidharau maisha yako, usidharau umetoka wapi.
Do not disrespect your life. Do not devalue your life.
Mwingine anasema mimi hekima ya nini na mimi nakaa huko Mwanarumango?
The wisdom, I stay there.
Hekima ya nini mimi nauza mikaa?
Why should I have wisdom? I sell charcoal.
Hekima ya nini mimi ninakaa kichochoroni nafanya kibarua?
Why should I have wisdom? I stay. I just I want to tell you the wisdom of God
Nataka nikwambie hekima ya Mungu inakuja kwa kila anayeitaka kwa jina la Yesu.
to everyone who needs it in the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Pokea roho ya hekima katika jina la Yesu.
Receive the spirit of wisdom in the name of Jesus.
Waambie watu watatu, pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima.
Tell three people to receive the spirit of wisdom.
Watu watatu.
Three people.
Hekima ikiwa juu yako, waliokuwa wanakuona ufai watakuona unafaa.
When wisdom is upon you, the one that used to they'll see you.
Uliokuwa unaweza kuwezi kuyafanya, utaanza kuweza kuyafanya.
They will think you start to do that.
Na leo ninaiachilia roho ya hekima juu yako.
Today I release the spirit of wisdom upon you.
Unapokanyaga mafuta upokee roho ya hekima.
Step on the anointing,
Na kokote unakokwenda hekima ikakutengenezea njia.
wherever you go, may the wisdom
Hekima ikakupe kibali.
give you favor.
Hekima ikakufanya ukubalike.
May wisdom make you accepted.
Arise!
And shine.
Pigia mwanaume Yesu makofi.
Clap for the man Jesus.
Inua mikono juu, sema nataka hekima ya Bwana.
Lift up your hands and say, I want the wisdom of God.
Sema tena nataka hekima ya Bwana.
Say, I want the wisdom of the Lord.
Sema tena nataka hekima yako Roho Mtakatifu.
I want your wisdom, Holy Spirit.
Roho wa Mungu anaitwa Roho wa hekima.
The Spirit of God is called the Spirit of wisdom.
Roho wa Mungu anaitwa Roho wa hekima.
The Spirit of God is called the Spirit of wisdom.
Acha roho ya hekima ikae juu yako.
Let the Spirit of wisdom be upon you.
Acha roho ya hekima ikukalie.
Let the Spirit of wisdom be upon you.
Acha roho ya hekima ikufunike.
Let the Spirit of wisdom cover you.
Acha roho ya hekima ikubariki.
Let the Spirit of wisdom bless you.
Kwa jina.
In the name of Jesus.
Soma, endelea pale.
Amebarikiwa mtu yule apataye hekima na mtu yule apataye ufahamu,
Aha. Anayepata ufahamu amebarikiwa mtu yule apataye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Is blessed the person who gets wisdom and the person gets understanding.
Kumbuka, hekima ukionayo inakuletea ufahamu.
Remember, when you have wisdom, it brings you understanding.
Endelea.
maana biashara yake ni bora
Hebu wote sema biashara yake ni bora.
kuliko biashara ya fedha.
Sema tena biashara yake ni bora.
It's business.
Mshike yako mbi, ukipata hekima umepata biashara.
When you get wisdom, you get your business.
Hello? Hekima ukiipata katika kichwa chako umepata biashara.
Wisdom. When you get it in your head, you get your business.
Tena sio biashara ya hasara, biashara ya faida.
It's not a business of loss. It's a business of profit.
Ni biashara.
It is business.
Hekima ni biashara.
Wisdom is business.
Sema amen.
Wisdom
Hekima ni biashara, ni kiwanda
is business. It is a factory
kinachozaa mafanikio, hakihesabu hasara hata siku moja.
that produces prosperity. It does not count loss, not even one day.
Pokea hekima, hakutakuwa na hasara kwenye maisha yako.
Receive wisdom. There's not going to be loss in your life.
Endelea pale.
Maana biashara yake ni bora kuliko biashara
Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya nini?
ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
Ya pesa. Mafaida. Pigia Yesu makofi. Shika mkono wa jirani yako, mwambie hekima ukiipata biashara yake ni bora kuliko biashara ya pesa, na faida yake ni bora, ni nyingi kuliko fedha na dhahabu.
When you get wisdom, business more than a business of money, and the profit is greater, more than gold and money.
Soma Kiswahili cha kisasa.
Mstari wa 14, hekima ni bora kuliko fedha, ina faida kuliko dhahabu.
Aha. Rudia tena.
Hekima ni bora kuliko fedha, ina faida kuliko dhahabu.
Aha. Endelea tena.
Mstari wa 15, hekima ina thamani kuliko johari,
Ina thamani kuliko johari.
hamna unachotamani kiwezacho kulingana nayo.
Hamna unachotamani kinachoweza kulingana nayo.
Yeah.
Mwangalie watu watatu usoni, waambie unatamani nini maishani mwako.
Tell your neighbor what do you desire in your life.
Wakwambie kila mtu hapa ana mambo anatamani.
Every person, there are things they desire.
Na mwingine anasema bulldozer amalize haraka aniombee hili jambo langu. Nataka uache kutamani hilo, anza kutamani hekima.
I want you to stop desiring, start desiring wisdom.
Acha kulilia hilo, anza kulilia hekima.
Start crying for wisdom.
Waambie watu watatu, leo ninataka hekima.
Tells you today I want wisdom.
Nikimpata hekima nimepata faida zaidi ya faida yote niliyokuwa nataka.
When I get wisdom, I get more than any other profit I wanted.
Najua kuna jambo linakusumbua, unatamani litokee.
I know there's something that's troubling you. You desire for it to come.
Nataka uache kutamani hilo litokee, anza kutamani hekima itokee kwenye maisha yako.
I want you to desire for wisdom to come in your life.
Ukiipata hekima, kile unachotamani kitaanza kukutamani wewe.
When you get wisdom, whatever that you desire will start to desire you.
Ah, hujanielewa.
You do not understand.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Naomba watu wawili vijana. Kimbia.
I'm asking for two young men.
Wawili tu, wawili tu. God bless you. Haya, wote ni watatu basi ndio. Simameni hapa. Hapa. Mmoja katikati, mmoja mwishoni, mmoja mwishoni. Mwingine pale mwisho, mwingine pale. Sema amen. Haya, naomba mtu mmoja. Njoo wewe. Kitakuwa sawa sana na mikono yako meupe hii. Simama pale. Nimetoa mfano kwa ajili ya huyu. Sema amen.
I'm giving an example.
Shika hii. Shika, shika vizuri. Yes, nyosha. Sema amen. Duniani tuko hivi. Kuna watu aina mbili au tatu zaidi.
The world were like this. We are two or three kinds of people.
Kuna watu ambao, mshike ionyeshe, ile pesa ile wanaitamani sana.
There are people that hold that money, they desire it very much.
Sema amen. Yaani anaitamani, anapambana aipate, na yenyewe inamwambia hunipati.
They desire it. They fight to get it. And the money says, you're not going to get me.
Yaani anaposema anapanga kwenye mawazo yake kwamba nataka niipate ile, nayo inapanga kwamba nataka nimchenge yule, nataka nimkwepe, sitaki anishike hata mikono yake.
There are thoughts to get. It's also planning, I want to avoid him. I want to avoid him. I don't want him to hold me.
Sema amen.
Amen.
Mwingine yuko huko anawaza niipate, inasema hanipati.
Another one is asking, I'm thinking, I'm not going to get it.
Sema amen. Anapoanza kuchukua hatua moja, na hii nayo inapiga nini?
When he gets to make a step, and he's also making a step.
Sogea tena. Anajaribu kuisogelea angalau karibu nayo, inafanya nini?
He's trying to come near and it also runs.
Akiikimbiza nayo inakimbia, nayo inakimbia.
When he chases it, it also runs. It also runs.
Akikimbia labda sana, inadondosha moja, dondosha moja, ndio anaipata.
It runs a lot. Maybe drops one.
Haleluya. Alafu wakati anatembea anatafuta, anataka nyingine, nyingine inadondoka, anaendelea, nenda.
As he's walking and looking for it, he wants another one, another one gets it, and he continues.
Ni shida anapata, anaikimbiza, inakimbia, inamchenga na anachowaza inawaza kinyume.
It is a problem. He's running. It is running on. It's avoiding him. What he's thinking, he's also thinking against.
Sema amen. Hapo hapo. Na ile nayo haioni. Ndio maisha ya watu wengi sana.
It is the life of many people.
Na hii ni tabu ambayo watu hawajui wanaipata.
This is a problem that people don't know they've got.
Lakini ukiacha kutamani ile pesa, uko hapa, sema amen.
But when you stop desiring that money, you are here.
Ukaacha kuitamani nini?
If you stop desiring that money
Pesa. Ukaanza kutamani hekima.
and you start desiring wisdom, when you get wisdom, amen,
Ukiipata hekima, sema amen, pesa inaanza kukuwaza wewe.
money starts to think of you.
Sema amen.
Amen.
Hata unapoanza kuondoka, yenyewe inakufuata.
Even when you start to leave, money starts to follow you.
Ukiongeza spidi, nayo inakuongeza spidi.
When you increase the speed, also increases.
Inarukia mbele, inarukia mbele yako.
It goes ahead of you. Goes ahead of you.
Hata nyingine unaweza usiokote.
Maybe you cannot even
Na inaingia kwako, nyingine sasa sogea na mimi niingie.
come to you and say, move, I also want to get in.
Zinapambana kuingia mfukoni mwako.
They fight to get into your pocket.
Wengi mnapambana kuziingiza.
Many, you fight to get in.
Nataka ukitoka hapa, pesa ipambane kuingia mfukoni mwako.
I want what you money to fight to get into your pockets. Amen.
Mali ipambane kuingia kwenye mifuko yako.
Wealth to fight to get into your pockets.
Sio wewe uwaze pesa, pesa ikuwaze wewe.
Not you. To think about money. Money to think of you.
Listen.
Sikiliza.
Petro amevua samaki usiku nini?
Peter was fishing the whole night.
Kucha. Hebu wote sema usiku kucha.
Was fishing the whole night.
Anavua nini?
Fish.
Samaki, anatafuta samaki, hajapata hata dagaa.
He was looking for fish. He did not even get one fish.
Master anafika, anampa hekima.
The master arrives, he gives him wisdom.
Hebu sema anahitaji hekima.
Says he needs wisdom.
Anapoipata hekima, Bible inasema alipopata hekima Petro, Yesu akasema nenda katoke nyavu wapi?
When he gets wisdom, the Bible says, when he got wisdom, Jesus, he said, God put your net for that day.
Saa ile Yesu anasema katoke nyavu, samaki zimeishajiandaa.
When Jesus says, go and place your net, the fish had already prepared.
Zinasema Petro atakuja lini hapa?
Said Peter, when is he going to come?
Tunataka kuingia kwenye nyavu za Petro.
We want to get into the net of Peter.
Akiingiza mwingine huko, zinasema hapana, tunataka nyavu za Petro.
And another one enters, they say, no, we want Peter's net.
Sema amen.
Amen.
Zikiona nyavu nyingine inaingia zinakimbia, zinatafuta nyavu ya Petro.
They see the other nets, they run. They're looking for the net of Peter.
Petro akasema, Bwana, tumeshindwa usiku kucha hatujapata, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha.
Peter says, we have fished the whole night, but by your word, by your word, I will drop them.
Maana yake kwa neno lako, kwa hekima ulionipa, kwa hekima niliyosikia kwako, nimeacha kutamani samaki, nimeanza kutamani neno lako.
By your word, by the wisdom you have given me, by your wisdom I've heard from you, I am going to stop desiring I'm going to desire your word.
Sema amen. Akasema nitazishusha.
I will drop the net again. When he dropped the net, the when he dropped the net, the fish entered
Aliposhusha samaki ziliingia mpaka nyavu zikasema tunatosha.
until the net said it's enough.
Nataka uelewe, wewe sio mtumwa wa mali, wewe ni bosi wa mali.
I want you to understand, you are not a slave for wealth. You are a boss for wealth.
Wewe sio mtumwa wa mafanikio.
Amen. You're not a slave for prosperity.
Mafanikio lazima akutumikie.
Prosperity has to serve you.
Lakini kwa nini watu wa Mungu leo wanatumikishwa?
Why is it that people because of lack wisdom.
Kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa hekima. Waambie watu watatu, pokea hekima.
Tell three people, receive wisdom.
Waambie tena, pokea hekima.
Receive wisdom.
Mwambie tena, pokea hekima.
Receive wisdom.
Waambie watatu tena, mwambie pokea hekima.
Wisdom.
Hello?
Amen.
Hello? Sasa kuna watu ambao wanawaza pesa kuzipata, pesa zinawaza kuwakimbia.
There are people that they are thinking of money to get the money. Money is thinking of running away from them.
Na kuna watu wako 50-50.
There are people that are 50-50.
Kuna wakati wanawaza pesa, pesa zinawakimbia.
There are times they're thinking about money.
Kuna wakati wanarekebisha ufahamu, pesa zinawatafuta.
There are people that do understand, and money is looking for them.
Sema amen. Wako katikati.
Amen.
Na kuna wakati kuna watu wameshafika level ya kuliamini neno na kuwa na hekima, wanapata faida zaidi ya pesa.
They are in the middle. And there are times there are people that have arrived at a level of believing the word and having wisdom. They get more profit, more than money.
Amen.
Soma pale, hekima ni bora.
Amen.
Soma biashara yake. Mstari wa ngapi tulikuwa tunasoma?
Mstari wa 14.
Aha.
Tulikuwa tumefikia wa 15.
Soma 13.
Heri mtu yule aonaye hekima.
Heri mtu yule aipataye, it's not aionaye. Kiingereza nasema aipataye,
Amebarikiwa mtu yule aipataye hekima.
anayeipata hekima.
Yes.
Endelea.
Na mtu yule apataye ufahamu.
Anayepata ufahamu.
Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha.
Wote sema biashara yake ni bora.
The prophet.
Wote sema tena biashara ya hekima ni bora kuliko biashara yoyote, kuliko biashara ya dhahabu, kuliko biashara yoyote ninayofanya.
The business of is better more than more than business of gold, more than any other business. Amen.
Maana yake nini?
What does it mean?
Anakupa uwazi.
He gives you open.
Acha biashara unazofanya, anza kufanya biashara ya hekima.
Stop the business you're doing and start doing the business of wisdom.
Amen.
Amen.
Sina maana uache biashara, nina maana mindset yako, akili yako, matamanio yako ulionayo kwenye faida za biashara yahamishe, yaanze kutafuta hekima.
I'm not saying you stop doing business. I mean, your mindset, your desires that you put them in the business, shift them, and they start looking for wisdom.
Amen.
Amen.
Mungu akikupa hekima, kila mahali utafanikiwa,
When God gives you everywhere you
Amen.
kila mahali utastawi, maisha yako yatakuwa salama.
everywhere you see, your life will be safe.
Mshike yako mwambie, ukipata hekima umeyapata maisha yako.
When you get wisdom, you get your life.
Munisikilize kwa makini, hii itawasaidia sana.
Listen very carefully. This will help you a lot.
Haleluya.
Amen.
Mambo mengi unayolia usiku na mchana.
Many things that you cry night and day.
Kuna wengine mko hapa unafunga usiku na mchana ili Mungu akupe mali, ili Mungu akufanyie vitu fulani, lakini uvioni.
The others you're here. You fast night and day for God to give you wealth, for God to do something, but you don't see them.
Nataka uache kufunga na kuomba na kulilia Mungu akuponye.
I want you to stop fasting and praying and start to God for God to give you wealth, God to open doors, for God to give you wisdom, for God to give you a husband, and you keep crying.
Mungu sio akupe mali, Mungu akufungulie milango, Mungu akupe mume au mke, Mungu akupe mchumba, na unalia usiku kucha. Acha uli kulia vitu hivyo, anza kulilia hekima.
Stop crying for stop crying for wisdom.
Ukiipata hekima, biashara yake ni bora kuliko biashara ya pesa.
When you start, when you get wisdom, the business is better more than the business of money.
Amen.
Waambie watu Watatu, biashara yako ni biashara ya hekima, ni bora kuliko biashara unaolilia.
The business of wisdom is better than the business you're crying for.
Mshike tena mkono, mwambie hii maana yake ni hii.
This is what it means.
Maombi ya kuomba hekima ni bora kuliko maombi unayoyaomba ya mke au mume, maombi unayoomba ya pesa, maombi ya kazi.
The prayers of asking for wisdom, it is better than the prayers of praying for husband or wife, or prayers of money, or prayers of work.
Ni bora ukose usingizi usiku kucha.
Much better you don't lack rest.
Mwambie Mungu, nataka hekima leo, silali kitanda changu, nitalala na garagara chini, nipe hekima.
God, I want today I won't go to sleep alone. I am, give me your wisdom.
Suleiman hakuomba pesa, hakuomba biashara, hakuomba nyumba, aliomba hekima.
Solomon, he did not pray for money. He did not ask for He did not ask for a home. He asked for wisdom.
Na ukiitaka hekima, nilikupa vitabu vya kusoma vya kwanza, kitabu cha Mithali, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Zaburi.
When you get wisdom, I gave you the books to read, the book of Proverbs, the book of Job, the book of Psalms.
Na nimesema kufika leo tuwe tumemaliza.
And I said from today, we have finished the books.
Sema amen.
Amen.
Wangapi umesoma umemaliza Zaburi?
How many have finished the book of Psalms?
My God, my God. Simama juu wewe uliyemaliza. Umemaliza kusoma Zaburi yote baada ya kuagiza usome.
Stand the one who finished. The one who finished the book of Psalms.
Alafu wengine hamkusikia, wengine inawezekana mkuwepo.
Others is possible you don't hear.
Umemaliza? Kuna kitu kimeingia ndani yenu.
There's something that has entered inside of you.
Sema amen. Nyosha mkono juu kama umemaliza.
Amen.
Kule nyuma, kule nyuma.
Lift up your hands if you're finished.
Yuu. Kuanzia kesho.
Starting from tomorrow.
Kuanzia
Starting from tomorrow.
anza kusoma. Na kuanzia Jumatatu ijayo, Jumapili tuseme ijayo.
Start reading. And from next Monday, it's next Sunday.
Jumapili nitaanza hapa.
Sunday, I'll start here.
Jumapili itakuwa ni siku maalum ambao nitaachilia maombi ya mfungo kwa siku 7.
Sunday is a special day. I'll release a prayer of prayer. 7 days of fasting.
Kufunga na kusoma neno. Ni maombi ya kufunga na kusoma neno na vitabu maalum vya kusoma ambayo nitakuongoza wiki hii.
Fasting and reading the word. Fasting and reading the word. And reading the special books to read that I will lead you this week.
Kama ni sawa sema sawa sawa. Sema sawa sawa.
Say it's okay.
Wangapi wako tayari kusoma Biblia?
How many are ready to read the Bible?
Shusha. Wangapi hawana Biblia?
How many do not have a Bible?
Unatamani lakini huna Biblia.
You desire but you don't have a Bible.
Nyosha mkono juu, simama.
Stand.
Haraka. Ya kuna wengine wanafikiri nataka kugawa Biblia.
I think I want to give the Bibles.
Haya, simama tu. Kama una simu yako inua kwa mkono wa kulia. Simu yako inua juu. Simu yako. Nataka ujione ulivyo.
I want you to stand the way you are.
Nataka uone ulivyo. Nyosha mkono wako juu.
Lift up your hand.
Ulitafuta simu kwa bidii, si ndio?
You looked for your phone and you got it.
Ukaipata. Kauze hiyo simu, nunua Biblia.
Go and sell and buy the Bible. Amen.
Mungu atakuona una hekima sana.
God will see us, you have wisdom.
Ni kukosa hekima kuwa na simu alafu Bible huna.
It's lacking wisdom, having a phone, and you don't have the Bible.
Inawezekana ulikuwa ulijui hilo, lakini nataka ulijue sasa.
It is possible you don't know that. But I want you to know now.
Nimekuonyesha kama kioo mbele yako ili Mungu akusaidie.
I've given you as a mirror. It's for God to help you.
Tukae.
Be seated.
Mko tayari kuuza simu zenu? Kama hutaki kuuza simu wiki hii, pambana hata kwa hela ya kutafuta kwa mtu, nunua Biblia.
If you don't want to sell your phone, fight to get and buy the Bible.
La sivyo simu itakuwa inakuhukumu.
The phone will be condemned.
Kila ukiangalia utakumbuka Biblia hujanunua.
Every time you look at the phone, you remember the Bible.
Sema amen. Najua wengine mnatamani sana kugawiwa Biblia.
I know others want, if I give you the Bible, you will not value it.
Nikikugawia Biblia hautaithamini. Mungu anataka wewe mwenyewe kwa uchungu wa moyo wako kwamba nataka hekima, naenda kuinunua.
God wants for your So I want wisdom. I am going to buy.
Maana biashara ya hekima ni bora kuliko simu, ni bora kuliko pesa.
Because the business is better more than phone and the money. Amen.
Sawa sawa. Wangapi wanasema nataka hekima, nataka hekima?
How many are saying, I want wisdom, I want wisdom?
Leo Mungu anakumwagia roho ya hekima katika jina la Yesu Kristo.
Today, God is going to pour the spirit of wisdom.
Leo Mungu anakumwagia roho ya hekima in Jesus mighty name.
God is going to pour the spirit of wisdom.
Inua mikono, sema napokea hekima ya Bwana.
Lift up your hands and say, I receive the wisdom of God.
Sema tena napokea hekima ya Baba.
I receive the wisdom of the Father. Amen.
Woo! Mungu akupe hekima.
May God give you wisdom.
Kila mahali unapokuwa, Mungu akupe kutembea na hekima.
Everywhere you are. May God.
Chomoza, a hub of hope.